Yes, hii ni JAhctive TV, tunaisogeza kwako taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga ukitoa taarifa rasmi kuhusiana pia na sakata la Haji Manara kufungiwa na kamati ya maadili ya shirikisho la kandanda hapa nchini TFF. Kama unavyofahamu basi kwamba siku ya jana kamati ya maadili ilikaa na kutoa taarifa rasmi ya kumfungia Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Yanga, kuto kujihusisha na soka ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili na akitakiwa pia kulipa faini ya kiasi cha shilingi milioni 20. Kwa hiyo adhabu zote hizi anatakiwa kuzitekeleza kwa pamoja na sio kuchagua moja kati ya hiyo, bali zote kwa pamoja atazitekeleza, ikiwemo miaka miwili ya kuto kujihusisha na soka, lakini akitakiwa kulipa pia faini ya shilingi milioni 20. Sasa katika hili kama tunavyofahamu basi kwamba Haji Manara ni msemaji wa klabu ya Yanga, pengine tulitaka kujua uongozi wa klabu ya Yanga unasemaje juu ya taarifa hii. Na uongozi wa Yanga umetoa taarifa ya kupokea kwa masikitiko makubwa uamuzi wa kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF dhidi ya msemaji wake ndugu Haji Manara. Lakini katika taarifa hiyo kwa umma inasema kamati ya maadili ya TFF iliyokaa leo, yani jana tarehe 21, imetangaza kumfungia ndugu Haji Manara kuto kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu ndani na nje ya nchi kwa kipindi cha miaka miwili na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20. Sasa taarifa ya klabu ya Yanga inasema adhabu hiyo inakwenda kuathiri moja kwa moja mchango wa ndugu Haji Manara katika maendeleo ya mpira wa miguu kwenye klabu yake ya Yanga, lakini ligi kuu ya Zanzibar, ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na nchi za jirani kama Burundi ambazo amezihudumu katika nyadhifa mbalimbali za uhamasishaji na ukuaji wa mpira wa miguu. Lakini taarifa hiyo imeeleza kwamba klabu ya Yanga inaamini kwamba ndugu Haji Manara hakutendewa haki kwa adhabu hiyo kubwa ya kufungiwa miaka miwili na faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20, na hivyo basi klabu ya Yanga inamuunga mkono katika kudai haki yake kwenye vyombo vya juu zaidi vya kimamlaka. Taarifa ilitolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Yanga. Na mara baada ya taarifa hiyo ya Yanga kuunga mkono hiki ambacho Haji Manara amefanyiwa, wakiona pia si swala la kiungwana, basi Haji Manara naye pia ameendelea kujitokeza akiendelea kuwatia moyo wananchi na kuwahakikishia kwamba kila kitu kitakuwa sawa na kwamba sasa ana mpango wa kukata rufaa kuhakikisha anashinda kesi hii ili ile siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 8 ikiwa ni wiki ya wananchi katika tamasha kubwa kabisa, basi Haji Manara aendelee kushuka jukwani na kuendelea kutoa hamasa kwa wananchi. Na kama utafahamu pia, kwa mujibu wa taarifa ya kamati ya maadili ya shirikisho la kandanda nchini TFF, yenyewe ilisema kwamba Haji Manara hatoruhusiwa kufanya chochote katika siku hii ya wananchi kutokana na kwamba shughuli ile nayo inahusika na TFF. Kwa hiyo kamati ilibainisha na kuweka bayana kwamba jambo lolote ambalo shirikisho la mpira wa miguu itakuwa ikihusika nalo moja kwa moja, basi Haji Manara hatoruhusiwa kushiriki katika jambo hilo. Sasa Manara amejipanga kukata rufaa ili kuhakikisha anaweza kuwahi siku hiyo na kuona kesi yake itaendaje, ili basi aweze kuwatumikia na kuwapa burudani wananchi katika ile siku ya wiki ya wananchi. Kumbuka Manara pia alibainisha katika wiki ya wananchi wamepanga kuifanya ya kimkakati zaidi na itakuwa ni wiki ambayo haijawahi kutokea.
Wiki ya Mwananchi itaanza rasmi tarehe 1 Agosti na kilele chake ni tarehe 6 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kutakuwa na mambo mengi, tutaendelea kuwatangazia. Tunacheza na nani? Tunacheza na mabingwa wenzetu. Tutawatajia bingwa wa nchi gani. Yaani Yanga haiwezi kucheza na kwenye jambo kubwa kama ile ya timu ambayo sio bingwa. Lazima ucheze na bingwa mwenzio. Yaani mabingwa kwa mabingwa. Tutacheza mabingwa tarehe 6. Tutawatajia bingwa wa nchi gani na ni club gani. Tutakuja jambo kubwa sana. Wiki ya Mwananchi ya safari ni kabali. Tutakuja kutambulisha wachezaji wetu na benchi la ufundi, na mnajua tuna wachezaji kweli wana ladha kuwataja hata majina yao. Tuombeane uhai na majaliwa, lakini itakuwa tukio kubwa sana safari hii. Pengine labda inaweza ikawa wiki bora zaidi ya mwananchi kwa kufanyika, na ni tamasha bora zaidi la kisport kwa kufanyika Afrika Mashariki, kwa namna ambavyo tumejiandaa, tumejipanga, wasanii watakaotumbuiza, burudani zitakazokuwepo na mambo mengine ya ambayo yanakuja kutokana na ukubwa wa Young Africans. Tumejipanga. Ahadi yetu nini tunakuja nayo? Mwaka jana tulikuja na the return of the champion, eh? Si ndio? Si iliweka. Tutakuja na kitu kingine kitawaka zaidi.
Hizi kauli mbiu, hizi slogan huzisemi tu kwa sababu lazima ukakae kidogo umuombe Mwenyezi Mungu, useme naenda kuambia waandishi neno hili, naomba hili neno lisimame na lishinde. Basi inshallah, ngoja tukutane press ijayo, tutakuwa tunawaambia tunakuja na nini na kauli mbiu ya wiki ya mwananchi. Lazima tuje na kauli mbiu ya wiki ya mwananchi.
Sasa kunazo video ambazo zimesambaa hii leo zikionyesha pengine Haji Manara amekwenda katika shirikisho la kandanda nchini TFF labda kwa ajili ya kwenda kukata rufaa ama kujua kesi yake mwenendo unaendaje. Lakini kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, Haji Manara ameposti clip ambayo inaonyesha vibe la mashabiki wa Yanga wakiipokea na kuipongeza timu yao kwa kutoa makombe mengi kweli kweli, lakini klipu pia ambazo zinahusisha tamasha la wiki ya mwananchi kwa mwaka ulioishia ama msimu ulioishia wa 2021-22. Lakini Manara katika caption ama maandishi ambayo ameweka kwenye klipu hiyo amesema kumbe tatizo ni hili, la la wamebugi kwangu. Anasema sitawaacha wananchi na litakuwa tamasha kubwa kuliko walivyodhamiria. Simjui yeyote nchi hii anayenisogelea kwa kufuatiliwa katika Instagram kwa watu wa football na sports kwa ujumla kunizidi. Nguvu hiyo niliyojaliwa na Mungu nitaitumia effectively kulipushi hili concert kuu la kisoka. Ikiwa paredi yetu ilivunja rekodi, why tushindwe katika hili? Msifadhaike hata kidogo, tuombe uhai tu, cause dhulma huwa haina mwisho mwema na always haki kushinda ni suala la muda tu. Akaandika na NB kwamba sipoi hata tone na tabu ipo pale pale, sana sana ndio itazidi, otherwise waje kuniua. Yanga bingwa na mimi ndio Bugatti. Haya ndio maneno ambayo ameandika Haji Manara katika mtandao wake wa Instagram, akiendelea kuwatia moyo wananchi kwamba bado hajawaacha katika hili na ataendelea kuwa nao. Je, nini kitatokea? Na ukizingatia pia Yanga wanaelekea katika tamasha kubwa la wiki ya wananchi litakalofanyika tarehe 6 ya mwezi wa 8. Je, Manara atafanikiwa kukata rufaa na kuwahi basi ile wiki ya wananchi ili aweze kusherehesha, ama mambo yatakuwepo vipi? Atafanikiwa kuendelea kutoa hamasa ama itakuwaje? Endelea kutufuatilia nasi tunaendelea kufuatilia taarifa hizi kwa undani zaidi. Tutaendelea kukujuza kwa yale mengi ambayo tutaendelea kuyapata. Hii ni JAhctive TV. Hakikisha unaendelea kuwa miongoni kwa kusubscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia ambaye utahabarika na taarifa mbalimbali.